Alafu kwamba kama wewe ni mshabiki wa Simba, baki na Simba yako kwa sasa hivi, usituletee matatizo. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unavaa jezi za Simba, unaingia katika ukurasa wa Yanga, unaingia katika magari ya Yanga, unaingia katika klabu ya Yanga, baki na Simba yako. Hayupo mshabiki wa Yanga anavaa jezi ya Yanga anaiponda Yanga.
Sawa bwana Official Mume, tuzungumze bwana kuhusiana na kile kinachoendelea. Mmemshtaki niseme nimeona taarifa ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, wa klabu yenu Ally Kamwe anasema mnakwenda kumshtaki mzee wa Jambia Wilson Oruma kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Kwanza nataka nipate tu maoni yako. Wewe unadhani kwenye kauli ile ambayo umeifuatilia, shida kubwa hasa iko sehemu gani?
Shida kubwa ipo katika engo moja ambayo wachambuzi wanayo kuiegemea timu husika. Yaani kwamba kuna mchambuzi ambaye anaipenda timu, hata timu husika ikifanya vizuri yeye aoni mazuri yake, na anakuja kuleta dharau. Unajua dharau ni kitu kimoja, yaani dharau kutokubali kwamba Yanga ameifunga Mbeya City goli 6, hiyo ni dharau, kwa sababu Yanga amewekeza, unajua ametoa watu kutoka nje ya nchi, wachezaji vifaa vyuma kwelikweli, moto kwelikweli.
Sahi.
Kuja kama Allan Okello amekuja amewiva. Allan Okello yuko katika moto mbaya sana, tunajua Allan Okello ni nani, amekubali. Mudathiri tunajua ni nani, Pacome Zouzoua wapo, kina Max Nzengeli, wachezaji ambao wa gharama kubwa.
Kina Pacome.
Kwa hiyo leo hii Yanga akimpiga mzigo Mbeya City goli 6, na hivyo kuna watu wamesema kwamba baada ya kupunguza wachezaji kipindi cha pili, Yanga ikapunguza spidi ya kufunga, ikaongeza goli moja tu, ilitakiwa afungwe hadi goli 10. Wapo watu wanasema hivyo. Sasa wewe hujui madhuri wanayofanya Yanga ama hujui kasi wanayoifanya Yanga, unakuja kuidharau Yanga na kuiona Yanga kwamba ule mchezo umetumika, kuna namna imetumika, ndio maana mtu kapigwa goli 6. Kwa hiyo hilo kwanza ni kosa. Unajua mpira upo kwamba kuisema timu fulani ni kawaida, kumsema kwamba mwenzio timu yake mbovu, wachezaji wabovu, timu sijui haifai, hiyo ni kawaida. Lakini kuja kuweka na tuhuma kwamba wamekula rushwa wale timu fulani ndio inafungwa. Kama nilisikia juzi kati Wilson Oruma akisema kwamba Singida ipo kwa ajili ya Yanga, yani kama daraja vile, kiasi kwamba wenyewe Singida wanajipapatua ili wawe katika top 4, alafu unakuja kuambia kwamba Singida wako kama ni daraja la Yanga, ile pia ni kuvunjia heshima mpira. Kama Singida naye anachukua habari za kukushtaki, ina maana kwamba wewe utashtakiwa na timu mbili ama tatu. Timu kama hizi zinawekeza sana, asikwambie mtu, mpira ni mchezo wa macho.
Unazungumzia hii kauli.
Kwenye hili jambo ni wazi kwamba kile ambacho kila siku tunakizungumza kwamba Singida Black Stars kwenye mpira wa nchi hii hawapo kwa ajili ya kutimiza malengo yao, wapo kwa ajili ya malengo ya kutimiza malengo ya Young Africans.
Yes.
Acha huruma bwana. Kwa maana gani unasema hivyo?
Na mtu kasema wacha huruma kabisa kamtaja.
Umeelewa? Hawa watu hawapo kwa ajili ya kutimiza malengo yao, wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Young Africans.
Sasa kauli kama hiyo kwamba Singida hawajaja kutimiza malengo yao. Unajua aliwekeza Singida, Singida pia anachukua wachezaji wa gari sana, wa gharama sana.
Sahi.
Mastaa kibao wameshacheza pale Singida na wanalipa pesa nyingi sana.
Na wanalipa
Star unaona wako wengi kama kina Khalid Aucho, Clatous Chama amepita pale.
wengi.
Wengi tuseme tukiwataja ni lundo la mastaa ambao wametoka Singida. Kwa hiyo sasa wewe unakuja kusema kwamba wamewekeza kwa ajili ya malengo ya Yanga, pia ni kuivunjia heshima Singida. Ni kwamba Singida ni timu kubwa sana inajulikana hapa Tanzania na tunaiona sisi wenyewe na wachezaji wakubwa na mwekezaji mkubwa yupo amewekeza Singida. Na Young Africans wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana kuhusu wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani. Sasa unakuja kuisema timu kama Yanga ama Singida kwamba imewekeza, yani kwamba ipo kwa lengo la timu fulani, hilo ni kosa. Na nimeona wachambuzi wengi wapo kwa ajili ya maslahi. Nikisema kwamba maslahi, kuna mchambuzi yani anaegemea upande mmoja tu. Unaweza kuta unashangaa mchambuzi yupo katika grupu la timu husika. Yani timu fulani yani ina grupu la mpira la viongozi wa mpira, alafu kuna mchambuzi naye yupo humo humo. Sasa wewe unategemea fikiri mchambuzi ataisema vipi timu fulani? Lazima ataisema kwa mabaya.
Kuisema vibaya, sema kwamba fulani na fulani, kwamba Pacome hawezi mpira, hajui mpira, sema, tunakuruhusu, sio kosa.
Sio kosa.
Lakini kosa la kusema kwamba ile timu haiwezi kufungwa imehujumiwa, wewe unakalili. Unajua kuna watu wanakalili. Kwa mfano timu imetoka suluhu 1-1 ama bila bila, Yanga kacheza na Mbeya City, anaamini kwamba mechi ya marudiano basi itakuwa shida vile vile au itakuwa ni suluhu vile vile, kiasi kwamba hicho kitu ni cha uongo. Mchungaji kapita eti wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yamuona bwana, ni kitu ambacho hakitakiwi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kutaja mpira kwamba mtu fulani amewekeza sehemu fulani, lakini unaona kama hajawekeza. Hiyo ndo tatizo. Lakini kama ungekuwa unaongelea tu habari zingine sawa. Lakini hilo tatizo naona kwamba pia hawa wachambuzi wao na vikomo cha kuongea, kwa sababu anajaribia yeye na anaiharibia redio yake.
Una mfano nataka nikuulize kwenye swali hili.
Nazo taarifa nyingi, si ndio?
Unafiki na siwezi.
Taarifa nyingi kuelekea kwenye ile game. Naandikaje? Yaani nasemaje kuhusiana hii mechi kimbinu na kiufundi Yanga wameshinda wapi?
Kwa yani nyinyi
Yanga wamefaidika wapi kwenye hii?
yani kiufundi Yanga uioni
Yaani mwalimu Pedro amefanyaje kumbiti mechi kwenye hii mechi?
Amefanya vitu gani?
Auoni.
Sio kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa zimezunguka game yenyewe. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunazungumza na mamlaka, wanapaswa kuwa wakali, la sivyo tutaenda kuipoteza ligi.
Sasa hapo waliposema kwamba mamlaka wawe wakali, Yanga imeshinda kwa mbinu ipi, sijui nini, yani Yanga hawezi kumfunga Mbeya City. Hapo ndipo alipoitwa mahakamani, hapo akaelezee kwamba Yanga hizo mbinu ambazo wametumia Yanga mbadala ni ipi.
Alizitumia.
Kwa hiyo Wilson Huruma ana shutuma kujibu sehemu hiyo. Ina maana kwamba sio mara ya kwanza ukiona watu wamekuachia, sio wamekuita leo, sio leo hujakurupuka leo kusema waseme labda huyu bahati mbaya. Ina maana kwamba Huruma ana kisasi na Yanga. Yaani kama vile kuna watu wanaamini kwamba ukisema vibaya Yanga wewe ndio unatoka. Yaani kwamba wewe ndio utakuwa mchambuzi star. Sio hivyo. Mpira wa sasa hivi mimi naona wachambuzi, zamani tulikuwa tunasikiza radio sisi, tunasikia mchambuzi, yani kwamba hadi wewe mwenyewe unasisimka kwamba watu wataongea kitu gani leo, ngoja nisikilize katika radio ama TV. Lakini sasa hivi unajua kabisa akiongea sio huyu, huyu anaegemea hivi, huyu akiongea hivi, huyu anaegemea hivi. Sasa mpira unakosa raha, yani mpira unakosa raha. Yani kwamba mpira sio burudani tena, yani hawa watu wachambuzi wanachambua. Yani leo mchambuzi Yanga akitoa suluhu anakuambia Yanga mbovu, Yanga akishinda Yanga kubwa. Yanga sasa nzuri. Yanga akitoa suluhu tu, Yanga sio kama ya zamani. Wachezaji wamechoka, sijui na nini. Huwezi yani ovyo ovyo. Wewe wachambuzi hawa kama hawajachukuliwa hatua za kisheria na hawajaangaliwa kwa jicho la tatu, basi watakuwa wanapotea na mpira, ladha ya mpira watakuwa wanaipotosha. Na kuna wachambuzi mdogo tu, kuna dogo mmoja tu, kuna redio moja eti naye anajifanya kujibu, wakati alikuwa picha zake zote sisi tunaziona amevaa nguo za Simba. Lakini leo kashika mic kipaza anaongea vibaya kuhusu Yanga. Sasa wewe unakuwa unamaanisha nini? Wewe ongea kweli mpira, kwa sababu uchambuzi ni kama udaktari, ni kama ni wito, unakwenda kufanya mambo sahihi. Sasa ukijiona kwamba una mapenzi na timu, baki kwenye timu. Ukijiona unataka kuwa mchambuzi, ondoka kwenye hizo timu zote mbili, wewe kuwa katika lengo la uchambuzi. Kama timu moja imefanya vibaya, utasema hii timu imefanya vibaya.
Swali langu kwako, ile kampeni ambayo imeanzishwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, wewe sikukuona, ila nimeona Sekeli kwenye akaunti yake na wanayanga wengine, unaiunga mkono ya kumunfollow mzee wa Jambia?
Hiyo ni utashi wa mtu binafsi. Mimi hujaniona na hutoniona. Huo ni utashi wa mtu binafsi. Na followers wa mtu, kuwa na followers, unaweza ukamfollow mtu unayempenda na usiyempenda.
Swali hapo inatosha. Swali langu hili, Ahmed Ali ameandika, nyie leo mnalilia kuchafuliwa na wachambuzi kweli? Anasema hivi, nyie ndo vinara wa kulipa wachambuzi waizalilishe Simba. Ahmed Ali anaendelea anasema, yupo mtoto mmoja mlimlipa amgombanishe na Mpanzu na timu yake. Anasema hivi, mkamwaminisha huyo mtoto kuwa Mtamsajili Elie Mpanzu, hivyo yeye aongee anavyoweza. Nyinyi Yanga mkamwaminisha wewe mtoto ambaye Ahmed kamtaja hapa kwamba we ongea tu, sisi Mpanzu tutamsajili. Mkasema huyo mtoto akaendelea kusema Mpanzu ana mapenzi na timu yenu na anacheza chini ya kiwango ili Simba imwache aje kwenu. Yupo shabiki wa Simba mnamlipa na mnamlipia usafiri kila anapoenda, wakati mwingine hadi usafiri wa ndege, ili tu aendelee kuitukana Simba. Mpaka mashabiki wenu wa kweli wanalalamika matunzo anayoyapata huyo shabiki. Sasa hivi wapo waandishi wawili wa redio mnasafiri nao kila mnapoenda ili tu waichafue Simba. Kimewalamba sasa, mnahangaika na wanasheria. Akamaliza kwa kuandika Ahmed Ally, vitani usibebe silaha nyingi, beba silaha muhimu.
Sasa Ahmed Ally katika wiki moja anashika maneno manne. Ahmed Ally tuliona posti yake akisema kwamba Mudathir Yahya amempiga mtu kiwiko afungiwe. Ahmed Ally anakuja kusema juzi aliongea neno lingine, neno gani? Ahmed Ally kila wiki anatunga hili. Ahmed Ally kila wiki anatunga hili. Unajua Ahmed Ally ni msemaji asiyokuwa na bahati, ama ni msemaji asiyokuwa na kikombe kwenye ligi hata kimoja tangu anze mpira wake.
Nataka tuende kwenye huyo shabiki ambaye yeye amemtaja, shabiki wa Simba ambaye analipwa na Yanga ili aichafue Simba.
Ye huyo shabiki wa Simba sijaona sehemu ya malipo, yani atuletee hata karatasi kwamba mshabiki wa Yanga, wa Simba ambaye analipwa Yanga atuletee hata ile mshahara wake anaochukua Yanga ama kitu chochote cha ushahidi kwamba analipwa Yanga ili kuja kuitetea Yanga. Na Yanga wana mashabiki lundo la mashabiki, yani mpaka mshabiki atolewe anatoka Simba.
Amemtaja mmoja ambaye amesema ni shabiki wa Simba ambaye analipwa na Yanga na anavaa jezi za Simba, lakini anaishabikia Yanga, alafu mechi ikiisha ya Yanga anaichafua Simba.
Hajamsema jina. Wanaovaa
Anasema matunzo ambayo anapewa huyu bwana, huyu shabiki, mpaka bwana Yanga wenyewe nyinyi mnalalamika kwamba mbona anapewa favor kubwa. Ni nani huyu shabiki?
Mimi simjui.
Mchungaji sana kutazama hapa, anaweza kukusaidia hiyo kodi.
Achana na mchungaji, hawezi kuingia interview. Mchungaji mimi naongea hapa kwenye kamera, anapita anarudi, wewe umuoni tu. Anaenda anarudi, anakatiza mbele ya kamera.
Anakatiza mbele ya kamera.
Mimi namuona kama mnafiki tu. Sasa mimi mambo ya mnafiki mimi sipendi. Anapita kwenye kamera anaenda, wakati mimi anahojiwa mimi nimelala tu. Yeye anapita anaenda anarudi, anaenda, sasa ndo nini? Sasa mimi ukiniweka na mchungaji mimi siwezi kusema kwamba mchungaji vipi. Na huyo mshabiki ambaye sasa hivi ndo anainama. Angalia. Sasa hivi anainama. Nikwambie kitu, yani kwamba kama Yanga wapo kuna mshabiki wa Simba wanayemhudumia, hilo ni tatizo. Kama ni kweli, hilo ni tatizo. Na mimi vile vile nalikemea. Kama ni kweli. Lakini kama sio kweli, basi hilo neno la uzushi tuliache. Lakini kama ni kweli, Yanga watakuwa wanafanya kosa kumgharamia huyo shabiki wa Simba.
Sasa hii umepewa kodi na wewe ni mwana Yanga.
Na yani ukasema ni kwa hiyo ni kweli yupo.
Ulishamjua huyo mtu. Sasa mimi nikuulize wewe sasa, mimi nakuuliza wewe, Ahmed kaandika. Maana wewe ni mwana Yanga, maana unamjua huyo shabiki ni nani?
Sasa
Wewe si mwana Yanga bwana.
bwana wana Yanga, kama kuna huyo shabiki ambaye ni anavaa jezi nyekundu anasafiri na Yanga, yupo.
Yaani mwana Simba.
Ni mwana Simba anavaa jezi,
Anavaa jezi ya Simba lakini anashabikia Yanga.
yupo.
Yupo ndani ya klabu ya Yanga. Huyo bwana ndo Ahmed kamtaja hapa. Anakwenda kila mechi ya Yanga mpaka za mikoani.
Ujue mashabiki wanaovaa jezi nyekundu ambao wanakuja Yanga katika mechi za Yanga wapo wengi. Mchungaji anakuja, JB anakuja, Dr. Mo anakuja, Mchome anakuja, nani? Alafu kwamba kama wewe ni mshabiki wa Simba, baki na Simba yako kwa sasa hivi. Usituletee matatizo. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unavaa jezi za Simba, unaingia katika ukurasa wa Yanga, unaingia katika magari ya Yanga, unaingia katika klabu ya Yanga, baki na Simba yako. Yanga tupo wengi ambao tunaweza kusababisha Yanga ikaonekana. Ongea tu katika media zako, ongea tu katika sehemu zako, usituletee shida. Kwa hiyo kama Ahmed Ally ameongea hivyo, kama ni kweli, mimi ndo namuomba hapa asituletee shida, abaki na Simba yake.
Huyo shabiki.
Huyo shabiki. Huyo shabiki atatuletea mtafaruku.
Lakini unamjua
Simjui. Unajua mashabiki wa Simba wengi mimi nawajua na marafiki zangu wengi
ambao wanasafiri na Yanga.
wanasafiri na Yanga.
Anasafiri na Yanga. Sio Yanga, unajua unaposema anasafiri na Yanga kama ni klabu ujue. Anasafiri na Yanga, anasafiri na mashabiki wa Yanga.
Ahmed andiko lake nilivyo nimekuta.
Amesema anasafiri na huyo kama amesema anasafiri, hakuna mshabiki anayesafiri na Yanga Afrika. Yaani mshabiki wa Simba asafiri na Yanga Afrika hakuna. Ila washabiki wa Simba wapo ambao wanasafiri na mashabiki wa Yanga. Hapo sawa, si ndio?
Nakuuliza swali.
Si ndio hapo sawa.
Hakuna shabiki wa Simba ambaye huwa anaonekana hata mikoani amevaa jezi ya Simba na anatoka huko da.
Wapo. Yupo na wapo.
Ngoja, mimi naanza, wewe umewateja wengi hapa.
Haya, sawa sawa.
Naanza kukumbuka. Wewe umewateja kina Dr.
Sawa.
Moki na mchungaji, kuna Mchome Mapovu.
Na anasafiri
Anakwenda mpaka Mwanza, si wapi?
sana.
Au analengwa yeye Mchome? Kuna mwingine.
Labda anamlenga yeye. Lakini Mchome mbona alipwi?
Lakini yeye Ahmed hapa kwenye andiko lake anasema huyu huwa anaiongelea vibaya Simba, ushabiki wa Simba huyo. Baada ya mechi anaangalia mechi ya Yanga ikisha anaiponda Simba kwamba Yanga wanacheza vizuri sana kuliko sisi.
Sasa sio hapo sasa sio hapo sasa hapo sasa sio vibaya.
Yanga wanacheza vizuri sana kuliko sisi.
Yaani kuiponda Simba wakati unacheza na Yanga, hiyo sio kosa.
Anachomaanisha Ahmed.
Nisikilize nikwambie, hilo sio kosa.
Na kukumbusha
Na yupo mshabiki wa Yanga anavaa jezi ya Yanga, anaiponda Yanga. Yupo Dossa anaiponda Yanga akiwa amevaa jezi ya Yanga. Mimi nipo na Dossa sehemu anaishabikia Simba. Namwambia vipi? Ananiambia Simba Libasagei sio nani, anamsifia mchezaji wa Simba. Hiyo ipo. Na mtu anahuzunika kabisa kwamba Simba imekosa matokeo, ipo. Wapo mashabiki, mfano huyo Dossa anasema vibaya Yanga. Haya tuseme na tuje tuseme Dossa naye yupo. Mbona wapo hata washabiki wa Simba wengine hawajulikani tu wanavaa jezi ya Yanga lakini wanaisema Yanga. Hiyo mimi sio shida. Yaani wewe ukivaa jezi ya Yanga kuisema Yanga sio shida. Shida yangu mimi ipo pale katika rushwa, iko pale katika kuhujumu, kusema kwamba hii timu imepanga matokeo. Hiyo ndiyo shida. Ndio ukisema kwamba timu imepanga matokeo, tunakwambia brother, tunaomba ushahidi.